Bila shaka kila mmoja alifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Simba anatoka robo fainali anakwenda nusu fainali. Kila mtu ni siri yake alifanya kitu gani Simba kufika nusu fainali. Kila mmoja anajua alifanya kitu gani. Aliyeomba anajua aliomba nini. Aliyesali anajua alisali sala ngapi, alisali rakaa ngapi. Kila mmoja anajua alichokifanya kuhakikisha kwamba Simba inafika hatua ya nusu fainali. Wachezaji wanajua walipambana vipi kuhakikisha kwamba Simba anafika nusu fainali. Viongozi wamepambana kwa kiwango gani, wanajua wao kuhakikisha kwamba Simba anafika nusu fainali. Benchi la ufundi wanajua walitumia mikakati gani na mbinu gani ya kuipeleka Simba nusu fainali. Nusu fainali tumefika. Rai yangu, wito wangu, kila alichofanya mtu kuitoa Simba robo fainali, kuipeleka nusu fainali, kwenye mechi hii ya kuitoa Simba nusu fainali, kuipeleka fainali, afanye mara tatu yake. Kama aliomba basi azidishe maombi mara tatu yake. Kama alisali basi azidishe sala mara tatu yake. Mapambano yoyote ambayo mtu aliyafanya kuitoa Simba robo fainali, kuipeleka nusu fainali, ayafanye mara tatu yake. Wachezaji wetu nguvu waliotumia kwenye robo fainali, kwenye mchezo wa nusu fainali, watumie nguvu hiyo mara tatu yake. Viongozi wetu mapambano walioyafanya kuitoa Simba robo fainali, kuipeleka nusu fainali, wafanye mapambano hayo mara tatu yake. Yaani kila mmoja azidishe mara tatu mapambano yake kuhakikisha kwamba Simba Sports Club anakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu. Inawezekana sana Simba kucheza fainali kwa sababu timu hiyo tunayo, ubora huo tunao, na kila kitu kimekaa vizuri kwa upande wetu. Na kama haitoshi, fainali tunaanzia ugenini, tunamalizia nyumbani. Haleluya! Tunakosaje ubingwa mwaka huu mwana Simba? Kwa hiyo kazi kubwa ya kufanya iko hapa kwenye hatua ya nusu fainali. Tunaanzia nyumbani, tunakwenda kumalizia ugenini. Tunapaswa kufanya kila kinachowezekana katika mchezo wa tarehe 20. Kazi yote imalizikie hapa, shughuli yote imalizikie hapa. Matokeo mazuri tutakayopata katika mchezo huu, tukienda Durban Afrika Kusini, tunakwenda kumalizia mechi ya pili. Wakati huo tayari mnyama ana uhakika wa kucheza fainali. Kwa ndugu zangu wana Simba, hii sio mechi ya mtu mmoja, hii sio mechi ya viongozi, na wala hii sio mechi ya wachezaji. Hii ni mechi ya kila mwana Simba. Kila mwana Simba aicheze hii mechi kadri anavyoweza, mara tatu ya nguvu aliyokuwa nayo, kuhakikisha kwamba mnyama anatoka nusu fainali anakwenda fainali. Na kwa hapa sasa, na kwa mechi hii sasa, tunatakiwa kuunganisha nguvu, nguvu ya visiwani na nguvu ya bara, ziwe zote kwa pamoja, tumpeleke mnyama fainali. Hiyo inawezekana sana. Mechi inakuja kuchezwa Zanzibar. Wenyeji wetu ni watu wa Zanzibari. Wao wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha ya kwamba wanaipeleka Simba fainali. Na kwa hilo mimi sina mashaka nalo. Nitoe rai, nitoe wito, nitoe ombi kwa Wazanzibari wote, hasa wa Simba, kuhakikisha ya kwamba tunashikamana, tunapambana, tunafanya kila kinachowezekana, mnyama anakwenda nusu fainali. Niliwahi kusema katika mazungumzo yangu ya kwamba kila wakati wana historia yao. Wenzetu wana Simba wenzetu wana historia ya kuipeleka Simba fainali mwaka 1993. Mwaka 2025 tunatakiwa kuandika na sisi historia yetu ambayo itakuwa ni kuipeleka tena Simba fainali, lakini sio tu fainali na kuchukua na ubingwa wenyewe.
Kwa hiyo hii imekuja wakati mwafaka na sisi kuandika historia yetu ya kuipeleka Simba fainali. Kuandika historia ya taasisi kubwa kama Simba haiandikwi na upande mmoja, haiandikwi na mtu mmoja, inaandikwa na jamii nzima iliyozunguka taasisi hiyo. Hapa nawazungumzia wanasimba. Wanasimba wote wa dunia nzima wana jukumu la kuipeleka Simba nusu fainali, ili na sisi tuache historia ya kwamba katika kipindi chetu cha uhai Simba iliwahi kufika fainali ikiwa mikononi mwetu. Kwa hiyo kuanzia sasa kila mwana Simba atambue ya kwamba analo jukumu hilo la kuipeleka Simba fainali. Na tuna kila sababu ya kuumaliza mchezo huu katika uwanja wetu wa nyumbani. Tuna kila sababu ya kuhakikisha ya kwamba tunapata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Tuna kila sababu ya kuua hii mechi katika uwanja wetu wa nyumbani. Tufanye kila kinachowezekana kufanywa, mnyama apate matokeo mazuri katika uwanja huu wa Amani. Tukienda katika mechi ya marudiano, twende tukamalize kazi, mnyama aende fainali. Mpinzani wetu Stellenbosch sio mpinzani wa kumbeza. Ni kweli ni timu ngeni katika soka la Afrika, lakini mpaka anafika nusu fainali, maana yake kuna kazi kubwa ambayo ameifanya na kuna ubora aliyokuwa nao uliomfikisha hapa hatua ambayo amefika. Kwa hiyo hatupaswi kumchukulia poa hata kidogo. Kwanza kila mwanasimba anapaswa kushtuka, amewezaje kumtoa Zamalek ambaye ni bingwa mtetezi? Nina imani hapa kila mwanasimba alikuwa anapiga hesabu ya kwamba nusu fainali ni sisi na Zamalek. Kila mwanasimba alikuwa na imani hiyo, lakini badala yake tukaja kupata matokeo ya kushtukiza. Tena Zamalek akiwa nyumbani kwao Misri amefia pale pale mbele ya Stellenbosch. Hii peke yake inapaswa kutufanya sisi wanasimba kuamka sasa. Inapaswa kutufanya sisi wanasimba kufikiria mara mbili aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Hajamtoa Zamalek kwa bahati mbaya, hajafika nusu fainali kwa bahati mbaya, ana ubora uliomfikisha hapo. Kuna miaka ya nyuma huko kuna timu ziliwahi kufika nusu fainali ikiwa iko hoi. Ni tofauti kabisa na Stellenbosch. Amefika nusu fainali kwa ubora aliyokuwa nao. Na Waswahili wanasema ukimuona tembo juu ya mti basi kuna namna ambayo imemfikisha hapo. Yaani usije ukamwona tembo juu ya mti alafu ukachukulia poa. Lazima ujiulize mara mbili, amefikaje hapo juu ya mti? Kwa huyu Stellenbosch kufika kwake nusu fainali, lazima wanasimba tufikirie mara mbili, amefikaje juu ya mti, amefikaje nusu fainali? Ukimwona nyani mjini kati kati posta yuko na mtu wake huyo, usifikiri amepotea njia tu. Lazima tumtafute nani kamleta nyani posta. Kwa hiyo ukimwona Stellenbosch yuko nusu fainali, lazima tukae kitako wanasimba tujiulize mara mbili mbili, huyu bwana amefikaje nusu fainali? Na kama amefika nusu fainali, amemtoa nani na nani hadi kufika hapa? Je, anashindwa kututoa sisi wanasimba? Ni jambo la msingi mno la kujiuliza. Tukishapata majibu tujue ugumu wa kazi tuliyokuwa nayo kuielekea nusu fainali yetu. Ni kweli ni timu ngeni, lakini ina wachezaji wenye uzoefu mkubwa, ina wachezaji wenye ubora mkubwa, na kama haitoshi wana kocha mkubwa kweli kweli ambaye Simba tumeshawahi kukutana naye kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, akatufunga tukaondolewa. Nataka mjue ni kocha bora kiasi gani ambaye tunakwenda kukutana naye. Hivyo basi sio mechi ya kuchukulia poa.
Wala tusihangaike kuangalia msimamo wa ligi ya Afrika Kusini, Stellenbosch anashika nafasi ya ngapi? Hiyo haitotusaidia. Tumwangalie huyu mpinzani nusu fainali ametoboa vipi. Kumbuka alianza kucheza raundi ya kwanza kabisa preliminary, ambayo kuna timu zilitolewa hapa hapa za Tanzania. Akaja akacheza raundi ya kwanza akatoboa, akaja akaingia group stage akatoboa, akaenda robo finali na bingwa mtetezi akatoboa. Leo hii amekutana na mnyama. Ndugu zanguni wana Simba, tuna kazi kubwa kweli kweli ya kufanya kuhakikisha ya kwamba tunamdhibiti, kuhakikisha ya kwamba tunamfunga hapa hapa katika uwanja wa Amani. Tukienda kwenye mechi ya marudiano ni yena yena, mnyama anakwenda zake fainali, na tukifika fainali hiyo ni unstoppable mpaka ubingwa insha Allah. Ndugu zangu, mchezo wetu wa Jumapili, viingilio vya mchezo huo. Kwanza niseme uwanja wa Amani, baada ya kujiridhisha na kuwasiliana na mamlaka husika, zimetuthibitishia kwamba uwanja unaingiza mashabiki 15,885. Hivyo tunapaswa kuujaza uwanja huu bila siti yeyote kubaki. Ingekuwa inaruhusiwa kila siti moja tungekaa watu wawili, ili walau tupate watu 30,000 hivi tuweze kufanana na mandhari ya Benjamin Mkapa. Lakini uwanja unaingiza watu 15,885. Ndizo tiketi ambazo zitaanza kuuzwa kuanzia hii leo. Viingilio VIPA itakuwa ni shilingi 40,000. Tunaposema VIPA, unapoingia uwanja wa Amani, kwa wale wenyeji uwanja wa Amani, hapa VVIP wanapokaa wakubwa wa nchi na wageni waalikwa, ili shavu la kushoto na kulia hapa ndiyo VIPA, pale ni shilingi 40,000 kwa kichwa. VIPB Urusi ni shilingi 20,000. Mzunguko ni shilingi 10,000. Na tiketi zitauzwa kwa mtindo wa N-card. Kwa hapa Zanzibar kutakuwa na vituo 15 kwa maana ya Unguja na Pemba ambavyo vinauza tiketi kwa mtindo wa N-card pamoja na duka la TTCL. N-card zinapatikana hapo. Na kuanzia hivi sasa tiketi zinapatikana katika maeneo mbalimbali. Nitayataja hapa kwa faida ya wale wanaoishi Zanzibar, lakini vile vile tutatoa tangazo maalum ya vituo vyote ambavyo vinauza tiketi kwa hapa visiwani Zanzibar. Kwa wale wa Dar es Salaam, vituo vyote vya Dar es Salaam ambavyo vinauzaga tiketi katika mechi za nyuma vile vile vitaendelea kuuza tiketi katika mchezo wetu huu wa nusu fainali. Wito wangu sasa, wito wangu uko sehemu mbili. Kwa hapa Zanzibar, hapa Zanzibar wengi tumezoea tiketi zile za paper tickets ambazo mara nyingi huwa zinauzwa siku ya mchezo. Kwa mechi hii tiketi zitauzwa kwa mtindo wa N-card ambazo unaweza kununua hii leo Jumanne ukaitunza tiketi yako mpaka tarehe ya mchezo. Na siku ya mchezo, this is very important, siku ya mchezo tarehe 20, tiketi hazitauzwa nje ya uwanja wa Amani. Tumezoea kununua tiketi siku ya mchezo uwanjani, kunakuwa na mawakala kadhaa ambao wanauza tiketi nje ya uwanja wa Amani. Mechi hii ni ya CAF, taratibu yake ni tofauti kabisa. Sio utaratibu wa Mapinduzi, sio utaratibu wa Muungano, Sio utaratibu wa ligi kuu ya NBC, sio utaratibu wa ligi kuu ya Zanzibar. Utaratibu huu ni wa CAF ambao hauruhusiwi kuuza tiketi nje ya uwanja. Hivyo basi, yeyote ambaye anahitaji kununua tiketi anunue tiketi yake hivi sasa katika vituo ambavyo nitavitaja hapa. Hapa nje ya uwanja Amani, kuanzia hii leo mpaka siku moja kabla ya mchezo, kwa maana ya tarehe 19, kutakuwa kuna mawakala wanauza tiketi hapa. Tarehe 20 hawatauzia hapa tiketi. Lakini vile vile yuko Mohamed Zaharan Abdullah, huu ni wakala wa kuuza tiketi, anapatikana hapa Unguja. Lakini Shadrack Kimario yupo Kariakoo Mchina Tambi, naye ni wakala wa kuuza tiketi. Nuhu Jumanne yuko Buskuli, naye vile vile anauza tiketi. Rashid Isa Juma yuko Fuoni Mambo Sasa na Wasilisha, naye vile vile anauza tiketi. Lukman Omar Hamis yuko Radio 1 Daraja Bovu, naye anauza tiketi. Harith anapatikana hapa hapa maeneo ya Amani. Fahad yupo Kwerekwe. Hamza yuko Meli Tano. Suleiman yupo Kwerekwe sokoni. Mwinyi Mwana Kwerekwe Car Wash naye vile vile anauza tiketi, bila kumsahau TTCL ambayo ipo Kijangwani na kwenyewe vile vile wanauza tiketi. Kwa hiyo tiketi yako nunua mapema hivi sasa. Kwa wale wa Dar es Salaam, usisubiri mpaka uje Unguja ndio uje ununue tiketi yako. Tiketi yako mwana Dar es Salaam, nunua huko huko Dar es Salaam. Ukija huku uje na tiketi yako mkononi. Tumetaja capacity ya uwanja hapa ili kila mtu aone ni idadi ndogo kiasi gani ukilinganisha na mahitaji ya watu ambao wanahitaji kuja kwenye huu mchezo. Maana yake, ili kujihakikishia kuiona Simba nusu fainali, unatakiwa kununua tiketi yako mapema ili uimiliki, na siku ya mchezo ikifika uje ushuhudie mchezo, uje ushuhudie historia, uje umuone mnyama.